Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena. Welcome to my YouTube channel mazena. Karibu, karibu sana, karibu sana. Leo nataka kuongelelea swala nyeti by the way. Hii swala sijaongelelea sana na I think it's a good time niwaambie mahali ninasimama about watu kukuja majuu. By the way, unajua kila mtu anakuwaga na opinion. Muulize, by the way, unaweza recommend mtu akuja majuu? By the way, sijui juu watu wanakujanga inbox wanasema, mimi na earn 100K mtu wangu, 100K nikae nyumbani ama nikuje US. Leo ndo nimekuja ku address hiyo kitu mazee, na mazee mi hata nikwambie ukweli. Nikwambie ukweli, yani US imekuwa kwangu, imekuwa mazee, imekuwa my saving grace design ya mazee, mi God amenibariki nikiwa hapa. In a way sijawahi barikiwa nikiwa mtaa. Mi nikiwa mtaa yenyewe life ilikuwa imenichapanga. Mi nikiwa mtaa poverty, mtu wangu, poverty ilikuwa mimi na poverty, poverty ilikuwa last name, ilikuwa last name poverty. So mi US imeniokolea. US imeniokolea mazee. US imeniokolea. Imefanya ni break hiyo generational curse ya poverty in my life mazee. So nikikaa hapa tuongee. Nataka tuongee sana by the way. Even though mimi ukaaga sana nasikia oh nimefanya ka video sijui naja, ni kama ninakuon sijui nini story ya kuja US. Naweza kupiga hizo ma warning zote. But ukiniuliza about mimi kurecommend msee kukuja majuu ukipata opportunity, outrightly mimi nakwambia kuja. Before hata tuseme anything, kuja. Unajua kuna the reason why watu wengi tulikuja hapa na hatujawahi rudi mtaa. Kuna reason why watu wengi tulikujanga hapa tukakatalia hapa. Hata wengine walikuja makemboi lakini bado hawarudi. Ndio unasikia watu wakiongea story ya depression na nini, oh ati zile vitu mazee ziko, zile vitu hapa zina tu plague sijui nini, oh kadhalika sijui ma bills manini story. Ai, tunaweza ku highlight ya vitu mingi, tax nini, tuongee, tuongee. But mtu wangu, watu wengi haturudingi. Na kuna wasee kadhaa by the way wamerudi. Kuna wasee kadhaa wamerudi, ana save do hivi alafu anarudi mtaa. Akirudi mtaa akidhani ako na enough pesa, mtu wangu anachapwa character development. Ile pesa inaisha alafu anarudi. Mi najua wasee kibao by the way walirudi mtaa wakakaakaa juu walikuwa nadhani ile pesa wameenda nayo mtaa ati itatosha. Mtu anaingia mtaa, mtu wangu ako na maplans. Unajua ile kuna ile mtu, kuna ile nini ya ukikuwa US uko zile za nikiingia mtaa nitaleta ma development Kenya, niko na ma idea mingi, nimetoa US, nitakuja niziangushe mtaa, mtu wangu nitatengeneza pesa, nitaishi life comfortable. Alafu unafika mtaa unakuta mtaa si ya mama yako. Unachapwa mtu wangu, unachapwa na gava, unachapwa na wezi, unachapwa buda mtaa. Eish, mtaa nyumbani Afrika. Not for the faint mazee. Not for the faint mazee, lakini kuna history iko hivi by the way. Kuna wale watu calling yao iko kubaki mtaa, kuendeleza mtaa. Na kuna wale watu mtu wangu mtaa, juu hii mtaa, ile mtaa vile iko, haiko build kutusupport sisi wote. Hiyo ndio kitu. Hakuna resources enough za si ati resources ziko enough za kutusupport sisi wote tukae Afrika tusitoke. Jiuliza everybody, kama tungekuwa na hizo opportunities unaona tungekuwa na hizo opportunities mtu wangu za kutafuta, kufanikiwa, kusucceed life mtaa, wengi wetu hatungekuja hapa Mayolo. Lakini resources ziko enough, lakini iko in very few hands mtu wangu. Yaani unapata, unaona poverty saa ingine waga imedividiwa na kabarabara. Unapata mtu wangu ukivuka hii side nyingine unapata Kibera na poverty. Ukivuka hii side nyingine unapata Lavington na wealth na riches. Na unapata hili kuna class mbili Kenya, kuna have na have nots, kuna rich na poor. Juu kama uko rich uko rich, kama uko poor we ni poor.
Alafu mazee hiyo nini hiyo waga inashinda ikipanuka. Wapata pesa iko, resources ziko enough kutusupport sisi wote. Lakini the resources ziko in the hands of very few. Mtu wangu, na kama hauna, hakuna platform, hakuna nini, story ya trickle down, hakuna kitu itafikia Wanjiku. Buda, tumesikia tunapromisiwa, sijui Orezo anatuambia sijui free internet, sijui nini. Mtu wangu, hizi vitu zimekuwa hapa kutoka independence, tunapromisiwa vitu, hakuna kitu inadeliviwa. Hiki tunafaa kwa trickle down, ati ikitoka kwa gava inafikia nini, ordinary mwananchi, ordinary Wanjiku, lakini wapi? And that's the reason why Africa ina lose talent. Kwa sababu boy child, mtu wangu, girl child wamechoka. Pale mtu wangu hatuna mnyonge, hana chake. Buda, kama unaenda kuchapa interview, eh? Unaenda kuchapa interview na job tayari ishapata mtu ameandikwa. Oh, wase mapan-African watatuchapa wajaribu kutuambia mtu wangu tukae kwetu, tukuze kwetu. Sasa tutakaa kwetu mahali hatutakwi. Mtu wangu, sisi, yeah, you grow where you are, you grow una mazee. Una grow mahali unasapotiwa mtu wangu. Haja gani tukae mahali hatusapotiwi? Haja gani tukae mahali mtu wangu sisi ni kuchapwa tu? Yani mi pale mimi hii ni passion, mimi niko passionate kwa sababu najua mimi ningekaa mtaa mtu wangu. Eh? Yaani utapata hata huyo young man msee anaanza ka business idea. Before ako ka business idea ka pick ndo hii gava na tax. Before ako ka business idea ka pick ndo hii copycat culture inakuja inamaliza young youth man mazee. Eish. Watu wengi tulitoka mtaa to seek for kuseek riziki. Juu wengine tungekuwa mtaa saa hii tungekuwa RIP. Mi moja anaweza kuambia ni kama bado ningekuwa mtaa saa hii sidhani ningekuaga. Juu na mimi naongelelea Hustler Nation, mtu wangu, mtu hana connection, mtu hakuzaliwa na silver plate, mtu hakuzaliwa mtu wangu na wewe unatuambiaga mtu wangu think outside the box, enda shule, sijui anza biashara, utaanza wapi biashara? Hauna capital. Buda, ndio utafikiria akili tuko nazo, lakini utaduaje mtu wangu, imekataa. So Pan-African watuimbie na watuimbie ati tukae mtaa, tujenge mtaa. Tutajenga mtaa mtu wangu, sisi ndio tunakufa. Unajua one of the reason why saa hii watu wanagongwa sana na maagent. The reason why saa hii watu wanagongwa sana mtu wangu wakijaribu kuhepa hiyo system, ni juu system iko broken. Buda, kama mapolitician wanaiba pesa, wanaficha chini ya mattress. Buda, sijui kama mlisikiaga ile story, politician aliiba pesa akaficha kwa 20 foot 40 foot container. Alafu akasahau hiyo pesa ikakuliwa na panya. 40 foot container imejaa pesa. Na saa hiyo ukiangalia the other side, mtu wangu, watoi wanakufa from hunger, starvation. Buda, ndio tungetaka watu wengine tuko passion. Mimi ningeulizwa mtu wangu, ningekaa mtaa kama ningepewa opportunity. Hey, lakini usikuja hapo uniambie mtu wangu ati kaa mtaa udevelop mtaa. Utadevelop aje mtaa mtu wangu? Hakuna mtu anakupatia chance ya kudevelop mtaa. Buda, that's the reason why inabidi watu wanaingia mazee, wanaanza kuchapa watu nyongolo mtu wangu. Juu hakuna opportunity. Ile gava mtu wangu haitaisikiza young man. Every time tunaambiagwa sijui ati youth man kesho, youth man kesho, youth man kesho, youth man kesho, na leo wazee ndio wanaandikwa kwa hizo ma ministry post mtu wangu. Youth man kesho, youth man leo bana, youth man ni leo, lakini wapi? Acha kitu gava mtu wangu, wale watu wanaappointiwa tu ni watu wazae, watu wazae. Kila politician mtu wangu akiingia pale ni to promise ordinary Wanjiku, tukiingia pale tutakufaitia. Buda, alafu anaingia. Alafu nini? Cycle inaendelea. The same same cycle. Buda, pale mtaa kama hauna chako, hauna lako. Mnyonge hana chake. So turudi kwa swala nyeti. By the way, mimi na get passionate kwa sababu mimi najua mimi nilikuwa one of the youth man.
Mtu wangu mimi najua God amenibless na wisdom. Pale mtaa imenifundisha wisdom, nikihustle, nikistruggle in poverty mtu wangu. Nikihave kunock milango za watu kuomba chakula mtu wangu. Ukipigwa na madharau, watu wakitemea food, wakitemea mate kwa food yako mtu wangu. Juu kama umezaliwa mazee in poverty. Madharau. Stish. Mtu anakuona kama wewe ni umbwa imekufa mtu wangu. Buda ndio tukae mtaa tukae mtaa tukufe. Aish. Wanatuambiaga ndio, wale watu wa wise walituambiaga ati before you dance abroad dance a yard, lakini mtu wangu tumejaribu kukatika a yard, a yard imekataa. A yard ni kupigwa, tunapigwa man. Abroad. Abroad ndio watu wengine wetu tulikuja kubreathe mtu wangu. Mimi nilikuja kubreathe abroad. Unajua unaingiaga Mayolo mtu wangu kama kitu mzuri na Mayolo kama hapa US mtu wangu tunakujanga tuna equaliziwa everybody. Kama ulitoka Runda, ulitoka Katwekera, ulitoka wapi, ulitoka huko Nyalgunga, kitu tuchache mtu wangu, America inakuja na kuequalize. Opportunity iko kwa kila mtu mtu wangu. Ukuwe wewe ni plumber, ukuwe wewe ni engineer, ukuwe wewe ni accountant, ukuwe wewe ni cleaner, ukuwe babysitter, ukuwe nini mtu wangu, kuna opportunity ya kila mtu. Buda, alafu umetuambia tukae nyumbani tu develop, tukae nyumbani tukufe. Eish. No. Life ya youth man, life yangu kama youth man, hata nikwambie mtu wangu ilikuwaga, you are born poor, you will live poor, you will die poor, your kids will always be poor. End of story. Rest in peace. Wakiafford kukuweka kwa jeneza ni sawa, otherwise unazikwa kama umbwa. Buda, tukae nyumbani, tukae nyumbani, atutukuze kwetu. Government imetufail, system imetufail. Mtu wangu, hakuna kitu inateremuka inafikia ordinary mwananchi. Hey! Buda, alafu tunafika mahali kama hapa US, mtu wangu, system zina work. Alafu niambie, ndio watu wengi mtu wangu wakishafikaga hapa, unaonja freedom, unaonja system zinafanya kazi. Buda, ati mahali yani, eish, mtu wangu, unafikaga mahali mtu wangu promotion si juu unajulikana. Ukichapa, ukipiga kazi safi, mtu wangu unariwadiwa. Opportunity ziko kwa kila mtu, mtu wangu. Yani ile variety system zina work. Si ati unasikia mtu wangu ati billions of dollars zilitumwa zikaingia kwa account alafu zika morife. Billions zitapotea aje mtu wangu? Unasikia yani watu wanashikwa kama wameweka pesa kwa magunia na ile side nyingine watu wanakufa na njaa. Mimi nimekuja hapa na naongea lugha ya taifa mtu wangu. Si ati saa ingine unasemaga unaaibisha country. Mimi naongea ukweli yangu. Mimi nasemaga iko hivi mtu wangu, ukweli ni kama suruali, kila mtu ana yake. Kuna mtu ana ya blue, ya yellow, ya white na kuna mtu avangi. Tuseme ukweli. Mimi mtu akiniuliza mtu wangu kuja, mi aniambie buda mimi na struggle mtaa. Nikuje Yolo, mimi nakwambia kuja majuu mtu wangu, kuja. Kuja majuu juu hapa mtu wangu ndo tulipata opportunity. Ushai yani ukiwa pale mtaa mazee kama youthman hauna kitu, hustler, inakuwaga ni kama umekelewa buti kwa, unakelewa buti kwa koo. Ushaikelewa buti kwa koo hivi? Maana unajaribu kusaka, acha nikushow. Unajaribu kusaka pale mtaa, alafu unatokea late, ukitokea late unakutana mtu wangu na rhino, unachapwa nyaunyo. Ati karao nakuchapa nyaunyo, umetoka haso. Umetoka haso, unafika mtaa, unapatana na serikali na kuchapa nyaunyo mtu wangu, ati umechelewa. Buda, umepiga kalesa kutoka Nairobi mpaka kwenyu. That's the reason umechelewa. Juu ulikuwa unajaribu kuhustle. Eish. Buda, alafu mtu waambie tukae nyumbani tujenge nyumbani. No, hata hapa tutakaa, tutajenga nyumbani pia. Unajua kitu wasemagi ni nini?
Watu wa diaspora, watu wa majuu, sisi ndio cash crop, the biggest cash crop Kenya iko nayo. Juu sisi ndio tunarudisha nini mtaa, tunasaidia watu wetu, tunasaidia familia, tunasaidia watu hatujui. Sisi ndio the biggest cash crop. Alafu niambie nikae mtaa, nikae mtaa mtu wangu, nikae mtaa, mikono yangu mtu wangu, mikono yangu I'm willing, niko ish pale ma youthman wako ish. Youthman maze, naona unapataga wase wakikuja Yolo apate opportunity ya kufanya kazi. Watu mtu wangu unatwanga kazi. Unajua one of the reasons by the way unapataga check DV lottery. Na uangalie vile juu allocatiwa. Kenya huwaga one of the top countries wanapewa slots kibao. Kwa nini? Kwa sababu gava ya hapa inajua patia Mkenya kazi atatwanga. Buda si pale, si ati hatujitumi pale mtaa. Pale mtaa juu hatuna opportunity. Yani, eish. Mtu wangu usipoibiwa na mwizi, usipoibiwa, eish, ya, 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 ya. Usipoibiwa na mwizi mtu wangu. Ndio hiyo government, serikali inakungoja. Ikikuwa hivyo ndio hiyo pasi anakungoja. Kwani tunadanganya? Si tunaongea ukweli? Ai, man, youth man, youth man. Mimi hata nikwambie kama kuna kitu nchi ya kwetu imetuangusha, imeangusha youth man mazee. Imeangusha youth man. No wonder every year country zetu zina lose watu very intelligent young people to majuu. Sababu wale watu mazee wamekaa pale, wamehustle, wamejaribu, imekataa. Imekataa bana. Imekataa, alafu niambie ati sijajaribu. Buda ndio unajua saa ingine unaambiaga mtu kama kuna idea ati usifikirie tu shule, okay sawa. Tu sawa. Ni tuko na madegree za university tuweke kando, tuanze kufikiria story ya biashara. Utafanya biashara bila capital? Utafanya biashara bila capital? Kama resources haziko za kufund ideas zetu. Buda, si ati tusome hakuna kazi. Tufungue biashara hakuna capital. Buda, uko between a thick and a rock and a hard place mtu wangu. Naona inafika mahali na kwa naona inafika mahali watu wanaamua, mtu wangu, wacha niuze shamba nipatie huyu agent anipeleke mahali atanipeleka. Na unajua hiyo ndio kitu mimi by the way ni advice my youth man. Mtu wangu youth man, kama pale mtaa imekataa, jaribu uone vile utapenya out. Mtu wangu kama uko hapo Katwekera, jaribu saa ingine hata toka Katwekera mtu wangu, enda uishi Kangemi. Jaribu somewhere else uone kama itaweza. Jaribu somewhere else uone kama itaweza mtu wangu. Toka. Kama ukidansa yadi katae, dance abroad. Kujeni Mayolo mtu wangu, kuna opportunities. Ndio unasikiaga oh, depression, depression. Wewe sasa nikwambie hizi ni first world problems mtu wangu. Hata nikikwambiaga hivi na kuon hizi ni first world problems. First world problems kwa hustler wa mtaa. Ati mtu unapigwa na between kupigwa na depression ya hapa ati kwa sababu hakuna mtu anakuongelesha mtu wangu pale na ai, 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 ya. Kupigwa na njaa. Aish. Sauti Sol aliimba. Buda, afadhali nililie kwa Range Rover kuliko nililie kwa boda boda. So, karibu nasikia mpaka nianze kusema shairi. Shairi ni iko zile za Na mimi 4 between kukaa mtaa na kukuja majuu kwa hustler, juu channel yangu inaongeleshanga hustler. Hustler ndakwambia mtu wangu ikiweza kuja. Ikiweza kuja mtu wangu, ukiweza kuweka kamguu kuja. Ulizanga natengeneza hizi pesa mtu wangu. Kama unataka pesa mingi kuja. Kujeni mtu wangu. Buda ndio bills ziko. Wewe wanakwambia oh, ukipoteza kazi sijui nini ya, ukipoteza kazi utapata ingine. Kenya upoteze kazi mtu wangu. Atupoteze kazi. Sita hiyo inakuwaga mwisho ya watu. Hapo ukipoteza kazi leo, hata actually kesho unaweza nini uanze kazi ingine. Thank God kwa mali kama US imetusaidia ma youthman kama sisi ku break cycles na shackles za poverty. Ndio at least ukisaidiwa mtu wangu, unashika mtu wenyu mmoja unasaidia. Hiyo ni inaitwa kitu inaitwa ripple effect. Mimi nikisaidiwa mtu wangu na niende niweze nishikilie familia yangu, buda nimesaidia economy ya Kenya. Buda mimi nikitengeneza 100 hapa hivi, nichukue ashu nitumie mother, nitumie bro, hiyo ashu wagawane. Buda nimesaidia government of Kenya, nimesaidia government of Uganda, nimesaidia East Africa, whatever country ninatoka nimeisaidia. Maze. Lakini mimi nitazidi kuwachanua juu pia watu wanakujanga hapa wanatupa mbao. Hapa hivi ni a different system, lakini as far as opportunity ziko mtu wangu, opportunity iko the same same opportunity iko available. Mtu ametoka Kayole na mtu ametoka Kitisuru. Hiyo ndio kitu napenda about US na tu equalize mtu wangu. The same how unaweza buy kama mtu wa Runda ni the same how unaweza buy kama mtu ametoka Kibera, kama mtu ametoka Koch. America. Buda. Alafu mtu ambie sijui ni aje. Mimi hapa mazee, mimi hapa nda Youthman, as much as mimi we encourage ukiweza jaribu kukuja na njia halali, at least ita reduce nini ka stress, ita reduce ka hustle, ka friction mazee before nini. Lakini mimi mtu akaniuliza between majuu na ni kuja majuu, kujeni. Wadhani kwa nini watu walikemboi kutoka huko ma 19 hawajai rudi mtaa? Rudi nyumbani. Eish. Kuna watu by the way huendaga na wanarudi na wana settle poa mtaa. Lakini watu mimi ninajua wanarudingi mtaa. Ninajua kadhaa by the way. Walirudi mbona kadhaa ni ati ametengeneza pesa yote. Aka nini mtaa? Akaenda nazo mtaa. Buda alikuta pale ile economy mtu wangu. Ile economy haitaki new ideas. Ile economy haitaki ujanja yako. Ile economy ina wenyewe. Ile economy ina wenyewe. Yaani unapataga. Mimi unajua the saddest thing ni Acha nikushow kitu, the difference, one of the difference naonaga between US na Kenya ama US na East Africa ni corruption iko hapa pia. Lakini corruption ya hapa ni corruption ya hapa wase wanai hata iko in the system, iko legalized in the system. Unapata either ni ma tax breaks na manini, lakini hizo ma tax breaks zinaenda hizo makampuni kubwa kubwa, alafu zina drop, zina trickle down. Juu hizi makampuni zikikuwa kubwa zina hire watu, zikihire watu economy inaendelea kusonga mbele. So yani kuna mtu ameiba pale juu, lakini ime benefit economy, ime benefit kila mtu. Lakini turudi pale mtaa. Mani watu unasikiaga, ukisikiaga to the point mtu ameshikwa na magunia ya pesa. Huyo ni mtu anaiba bila akili. Huyo ni mtu hawezi saidia economy. Unasikia wasee, yani watu wengi wanaiba alafu wanaweka pesa overseas, offshore. Offshore wanaweka nini offshore? Sijui wanaweka huko Cayman Island kwa sababu ni yeye haiwezi fikia. Hiyo pesa iko Cayman Island inasaidia, haisaidii mtu. Na hawa ni haves, the haves mtu wangu. Yo, unaona the saddest thing ni uangalie kwa hizi poor poor places mtaa. Walami wanatokaga Mayolo, wanakama wanaanguka mtu wangu kama Kibera. Wanasaidia watoi wa Kibera. Na si ati hao walami wana do. Unaweza zingine watu huwaga na ile idea ati walami wana pesa, no wonder wanafanya hivyo. Most of the time hao walami hawana do. Hawana pesa. Hao wasee ni vile wako na roho ya kusaidia, wana compassion. Out of ile kitu mtu ako nayo, anatoa asaidie mtoto mwingine.
Buda na ametoka all the way from America, amekuja anasaidia wanini? Watoi wa ghetto, watoi wa slums. Lakini kuna rich man anachafuaga meza, pesa imekaa kwa account, pesa inaozea kwa mattress, iko kwa bank, haiguzwi. Yani pesa ndo hizo zimejaa kwa ma briefcase na watu around you wanakufa. Lakini msee hawezi extend hata kidole asaidie mtoi mmoja. Si kitu hakunaga Kenyans for Kenyans. Unapata ndio kuna hiyo divide, kuna hiyo group, hiyo gap kubwa between the rich and the poor. Lakini man, watu wa nje ndio wanakuja kusaidia the poor. Hao watu unajua, acha nikushow. The rich people in Kenya wakaamua, in Africa wakaamua wasaidie the poor people. Give. Wakiamua tu kugive. Buda, country zetu zitakaa very different. Opportunity, juu hata si story, hata tutaki the rich people wapatie the poor people handouts. Wapige investment, wafungue biashara, opportunity za kuandika hawa ma youth man, ma young people. Hatutaki handouts mtu wangu. Hiyo pesa badala ya kukaa huko offshore, chukua hiyo pesa rudisha kwa economy mtu wangu. Fungua kampuni, fungua biashara. Uta benefit, lakini youth man wata benefit pia. Lakini wapi? Tunashindaga tukiambiwa kama young people ati kesho, kesho, kesho ni nyinyi. Kesho ni lini? Kesho itafika lini? Chambilecho wahenga, kesho itafika lini mtu wangu? Hii ngoja ngoja imeumiza matumbo. Sisi tumetoka. So mimi mtu akaniuliza between kukuja majuu na kukaa Kenya, kama we ni hustler mtu wangu nakwambia kuja. Come, come, come. At least hapa utapata opportunity. Utapata opportunity mtu wangu, hiyo ingine utajituma. Si lazima ukuwe depressed. Unaweza tafuta support system. Lakini at least mazee, at least uondokee. Uondokee ile scene mazee, at least uondokee ile umaskini. Buda, mimi in my life nime grow up in poverty na hakuna kitu nachukia kama poverty. Mi poverty ilinieka down mtu wangu. Poverty inafanyaga self esteem yako ikuwe zero. So youth man, mimi channel yangu muaga najaribu kuchanua watu mtu wangu about opportunities, na jaribu kunini watu wasigongwe na maagent, juu pia maagent wanajua hii need ya young people, wanakaa wana take advantage. So mimi niko hapa mazee kukuchanua. Channel yangu ni hivyo mazee. Me I don't charge anything. Me I don't charge anything, lakini nikiona opportunity na watu pia. Juu najua mtu wangu, nataka nikuwe ule lepa mmoja alirudi kwa Yesu akasema asanti. Juu pia mazee unapata mazee wase wengi walitokea ile scene, walitokea ile poverty mtu wangu, wakasahau watu wako wao. Ati, I don't want anything to do with nyumbani. Lakini the reality is tunapenda mahali tumetoka. Lakini mahali tumetoka hawakutupenda vile inastahili. Hawakutupenda enough to invest in us. Hawakutupenda kutupatia chance ya kusucceed in life. No wonder tukakuja kuseek riziki elsewhere. And now we're better people. We can better help maze. So wale watu wananisikiza by the way wako Mayolo walisahau mambo ya nyumbani mtu wangu, invest in your countries mmetoka maze. Rudi ushike mtu mmoja wawili mkono mazee uwatoe. Si lazima uwalete hapa, unaweza wafungulia opportunity hapo mazee. Na story ya handout, sitakagi handout mazee. Story ya kupeana watu do hapana. Afadhali invest na msee kitu itamsaidia into the future. Story ya kukulipia rent leo, kesho utakuja tena, hapana mtu wangu, muulize ni nini naweza kukusaidia usirudi kwangu kesho. Ni nini naweza kukusaidia Na ninaweza afford. Nikupush na wewe ujipush hapo. Nikusaidie usaidie watu wenyu. Ndio hiyo tu mazee. Majuu. Majuu umetuokolea mazee. Na ni hayo tu mazee. Na hii ilikuwa rant yangu kidogo, najua. Mi napendaga kusikia criticism. I like criticism. Kama unapenda criticism hiyo ni nini, lakini vile nimesema mtu wangu, opinion ni kama suruali. Kila mtu ana yake, different colors, wengine hawana. Muta, niachie likes mtu wangu. Kama huja subscribe, finya hiyo subscribe mazee, na asante sana kwa love mnani show bana. Mimi nitazidi kuwachanua, nitazidi kuwaletea watu watawachanua zaidi mtu wangu. Na si ni hivyo? Na Kamenyuria. Fiti man, fiti man.